Sarafina, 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 Sarafina.
Atakuwa amekufa eh?
Masha, umezingua. Lengo letu sio kumuua. Lengo letu ni kuchukua zile nguvu zake, ili mradi tuwe viongozi wakubwa. Umefanya nini sasa?
Chingwande, mimi haikuwa dhamira yangu, kwa sababu hata mimi najua tunataka nini kwa yule mtoto. Kombora lile nilikuwa nimeelekeza kwa mama yake, ila yeye sijui hata katokea wapi mpaka amekuja kulizuia.
Sisi hatuna tofauti na chizi ambaye anaenda safari ndefu halafu anarudi na makopo.
Kwa sasa hatuna haja ya kulaumiana, inabidi tutafute Shushushu ili aweze kwenda pale na kuchunguza, kujua kwamba kweli amekufa ama la.
Huyo Shushushu tutampata wapi?
Chingwande, uko na mimi Masha Manyonyo, hakuna kitachoshindikana. Lazima tutampata Shushushu na tutajua kila kitu ambacho kinaendelea.
Ubaya umeuanza wewe, ubaya umeuanza wewe, ubaya umeuanza wewe, ni madi na maliza naonekana mbaya. Ubaya umeuanza wewe, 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 ubaya umeuanza wewe. Ubaya umeuanza wewe, ubaya umeuanza wewe, ubaya umeuanza wewe, ni mali na maliza naonekana mbaya. Ubaya umeuanza wewe, ubaya umeuanza wewe, ni mali na maliza naonekana mbaya. Ubaya umeuanza wewe.
Mkwe, najua mara ya kwanza ulifeli kumleta Sarafina kwangu nikamrithisha kiti chake cha kichawi, lakini nimekurudisha duniani kwa mara ya pili kwa kazi moja tu. Nataka umshawishi Pacha ampe maneno Sarafina ya uchonganishi ili Sarafina amchukie mama yake na akubali kuwa upande wetu. Ah? Umepigaje nyimani hapo? Hamna kutilitili nyumani, haina kuandafia. Ukiamua majambo yako unaweza. Ubaya umeuanza wewe, mimi nyimani namaliza.
Walimwita mtoto wa wachawi, lakini Mungu akamjalia nuru moyoni. Walitaka kiti cha giza.
Unaniangalia nini? Kana kwamba kuna kitu umepoteza, alafu umekiona usoni kwangu.
Sasa ni michoro usione kulikoni? Utafikiri mmakoni uliotoka Msumbiji vile.
Michoro?
Kwa nini unajifanya hauioni kama una michoro usoni mwako? Tena imekaa kiajabu ajabu. Utafikiri kama mtu ambaye umechanganyikiwa, sio umekuwa chizi, hata sikuelewi yani. Una shida gani wewe mwanamke gani?
Sina shida yoyote. Na sio kila kitu ambacho unakiona lazima uongee. Unatakiwa ufanye mambo yako ambayo yanakuhusu. Nipishe mimi.
Sasa mwanamke sio ana shida gani? Yaani mimi nifanye yanayonihusu. Unanijibu mimi nifanye yanayonihusu.
Safina, hakikisha unayakamilisha yote niliyokuambia.
Sawa, nitafanya yote ulioniambia.
Tena ufanye haraka, maana tuna muda mchache sana wa kuwa duniani.
Sawa, nimekuelewa.
Asante Mungu, kumbe bado ipo.
Imekuwaje wewe Fally Ipupa wa kichawi kuja tena kwenye himaya yangu? Vipi, umekuja kuendeleza vita?
Hapana Nyimadi, mguu huu haujaja kwa ajili ya vita. Nina ubuyu.
Ubuyu gani wa kumung'unya?
Hapana, namaanisha nina siri nzito. Nataka nikwambie, na nikikwambia wewe moyo wako utalipuka kama mabomu ya Irani.
Ni siri gani hiyo?
Masha amemuua Sarafina. Yeah.
Mke wangu, nimeona nikuite hapa tuzungumze kidogo, kuna jambo la umuhimu nataka tuliweke sawa. Unajua Mwamini wakati anaishi kule kijijini alikuwa asomi, alikuwa yupo tu nyumbani anafanya kazi za nyumbani tu, lakini haendi shule wala cha nini. Sasa nimekaa nimefikiria, nikaona si vibaya tukamwanzisha shule, aanze kusoma, apate elimu ya msingi wa maisha yake ya baadaye. Sasa ukiwa kama mke wangu na ukiwa kama mama kwa huyo mtoto kwa sasa, nimeona lazima nikushirikishe hili jambo ili na wewe kama mama uweze kulijua.
Kwanza naomba nikwambie Pumu, sawa? Mimi siwezi kuwa mama yake. Maanake mmeng'ang'ania ukiwa kama mama, sijui kufanya, sitaki. Yaani siwezi kuwa na mtoto kama huyu. Na chengine, wewe huna cha kufanya. Yaani wewe unapoteza muda wako, unaweza kumpeleka shule huyu. Anaenda kufanya nini huyu? Haya, wewe ndo ushakuwa mwalimu. Huyu unaweza kumfundisha zombi kama huyu?
Masha, naona sasa umefika kikomo. Naona sasa unazidi. Kila siku mwanangu unamuita zombi. Ah, sasa mwanangu zombi. Kwa kweli ambaye sio zombi yupo wapi? Ambaye yuko timamu. Yuko wapi? Kwa sababu kila siku kiongea jambo la mtoto lazima umuite zombi. Umuite zombi. Hivi wewe unamchukuliaje? Unamwona huyu hajakamilika? Wako kama amekamilika yuko wapi?
Kila siku nakwambia, yaani namshukuru Mwenyezi Mungu, unajua kila linatokea lina sababu. Leo ndo nimeamini. Huenda ningezaa na wewe, ningempata mtoto kama huyu, ningemweka wapi mimi? Au ningeweka wapi sura yangu mimi?
Wewe mwanamke wewe. Huyu ana tatizo gani? Kwani ana shida gani huyu? Usimhukumu kutokana na hali aliyokuwa nayo. Kuna watu wana hali ya chini kuliko huyu na wanasoma na wanapata elimu na maisha yao yanaenda kama kawaida. Kwa hiyo unamhukumu huyo mtoto? Tumwache akapate elimu, asome, apate elimu ya maisha yake ya baadaye. Sasa unaongea vitu kama hivi afu mbele ya mtoto. Hivi ni tabia gani mke wangu unakuwa hivyo? Huwezi ukajua ya baadaye. Anaweza akaja akasoma, akaja kuwa kiongozi wa serikali. Hata akaja kuwa waziri, akaja akawa rais, akatusaidia mke wangu.
Yaani wenye nyadhifa zao huko akisikia watakutia makofi.
Masha amemuua Sarafina?
Kama ulivyosikia ndio hivyo hivyo. Masha amemuua Sarafina.
Wewe una uhakika kweli Sarafina amekufa?
Kwa lile kombora hawezi kuwa hai. Nathibitisha 100% Sarafina amekufa.
Wewe na Masha ni mtu na shoga yake. Sasa inawezekana vipi kuniletea huo ubuyu mimi?
Alikuwa shoga yangu, ila kwa sasa sio shoga yangu tena, maana kwenye kazi ameleta hisia za kimapenzi.
Alafu kazi hahitaji hisia za kimapenzi. Kwa hiyo kwa sasa hivyo mbioni kumtafuta shoga mpya. Vipi? Unaweza kuwa shoga mwenzangu?
We koma we, nani awe shoga? Ovyo.
Huyu awe kiongozi, eti awe rais. Amesimama pale anatoa hotuba, utaelewa wewe? Unaweza kukaa kumsikiliza wewe? Eh? Au aende huko shule, anaenda kuandika nini kwa zaidi madaftari atajaza udenda tu huyo. Hana lolote. Unapoteza muda wako. Alafu tangu amekuja wewe unachanganyikiwa sasa hivi, sio siri. Wallahi nakwambia.
Huyu ni mwanangu, lazima nimfikirie, nimwazie kwa kila kitu kwa sababu ni mwanangu. Nachanganyikiwa kwa sababu ni mwanangu, lazima nimjali na kushirikisha yeye kama mama. Alafu tunamuita mwanangu ni zombi. Hivi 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 angekuwa ndio mwanao huyu, mimi nanyanyapaa hivyo ungejisikiaje?
Sasa naomba unisikilize. Maanake hapa tunaanza kupandishana visukari. Huyu ni mwanao na ana mama yake, sio mimi, si ndio? Ungetakiwa mpigie simu mama yake aje hapa mkae mdiscuss kuhusu huyo panya wenu hapa.
Mwanamke mwanamke ana shida gani huyu? Ana matatizo gani huyu?
Mama, mama, pende
Walimuita mtoto wa wachawi,
Hapana mwanangu, usiseme hivyo.
lakini Mungu akamjalia
Sawa? Nisikilize vizuri mtoto wangu. Wewe utasoma, utapata elimu na kwa faida ya maisha yako ya baadaye lazima uende shule. Huyu mama yako huyu usimsikilize. Sawa? Unatakiwa umzoee kama alivyokuwa. Yaani kuna muda huyu ndivyo hivyo alivyokuwa. Yaani kama vile anachanganyikiwaga sana, matatizo gani anajua yeye mwenyewe. Lakini utasoma mwanangu, utakwenda shule na naamini kabisa ndoto zako zile ulikuwa unaniambia nataka ufanikiwe, ufike uwe kiongozi serikalini, zitafanikiwa. Unanisikia mwanangu? Kwa hiyo usihuzunike mwanangu, sawa? Huyu mamako nitamalizana naye mimi mwenyewe. Na leo nampigia simu mwalimu kwamba kesho nakupeleka shule ukakutambulishe, ujue wanafunzi wenzako, unaanza vipi, sawa mwanangu? Kwa hiyo usihuzunike.
Sarafina mwanangu, inakuwaje? Kwani nimeshinda kukulinda? Nami nilikuahidi nitakulinda siku zote. Samia mwanangu, nimeshindwa kukulinda jamani, Sarafina.
Vipi tena? Mbona kama unatoka maeneo ya kina Nyimadi?
Mimi sijatoka maeneo kina Nyimadi. Nimetoka na mishemishe zangu tu.
Ulifanikiwa kumpata Shishosho?
Kama unavyonijua Chingwande, falipupa kichawi hapa. Yule shishosho wetu ambaye tumempanga tumtumie kashanyoka kama rula tayari, kila kitu bie.
Tukiachana na hayo Chingwande, esi lile boya langu linataka kumpeleka yule mtoto shule. Kwa unavyomuona wewe, yule ataenda kufanya nini kama sio kupeleka midenda tu kule shuleni?
Hapo ndio ulipotia ndimu wali na ushachafua hali ya hewa kama kajamba shoga yani. Nini shogile?
Naomba unisamee shogangu kwa kuazima jamvi msibani. Basi tutaonana baadaye.
Walimuita mtoto wa wachawi, lakini Mungu akamjalia.
Sipaelewi, kumetulia sana.
Atakuwa yupo maeneo haya.
Yule mama eleweki, ni kama nywele zinaweza zisiote kichwani lakini zikaota makwapani. Huenda iko sehemu yoyote anatuchungulia, atuandalie fatality nzito.
Yule kwangu asubuhi. Hebu nenda ndani kamwangalie.
Mbona kama unanichuza? Tunarudi pale pale kwenye msemo, mwenye nguvu ndio utangulia mbele. Wewe tangulia mbele, alafu nitabaki kudumisha ulinzi hapa nje.
Ama kweli unachojua wewe ni miuno tu, lakini kuna vitu vingine ni muoga na bure kabisa.
Kifo hakijalishi miuno. Kama vipi tuingie toka pamoja, mimi na wewe, me and you.
Hamna shida.